Karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Matokeo yote ya ligi kuu England leo ni kama ifuatavyo. Premier League ye Aston Villa wao wameweza kushinda kwa magoli 2-1. Hiyo ilikuwa ni full time kabisa. Aston Villa wameshinda magoli 2 dhidi ya Watford na dakika ya 38 tayari wao walikuwa wameshatanguliwa goli moja kwa T Diney ndiye alikuwa amewatanguliza Watford, lakini baadaye wakaja na comeback yao nzuri kabisa dakika ya 68 D Luiz akawa amefungia goli la kwanza na kusawazisha uwanja akiwa ametokea bench, lakini T Ming pia dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa zile 5 ndipo ambapo akawafungia goli la ushindi kabisa na kuweza kuwanasua nasua kutoka kule mkiani. Lakini Aston Villa nani possession yao ilikuwa ni nzuri sana wakiwa na possession ya 65 kwa 35, na ukiangalia wamepiga mashuti 16 kwenye lango la Watford, huku Watford wao wamepiga manane, lakini shots on target Watford wamepiga mawili tu na Aston Villa wamepiga matano, lakini pass za uhakika ni 553 za Aston Villa, lakini 312 za Watford. Lakini tukija katika mechi nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa ikifuatiliwa sana ni ile mechi ya Chelsea na Arsenal. Arsenal 2 Chelsea, Arsenal 2 Chelsea pia 2. Lakini tofauti na Chelsea nitakuja nakwambia wakina nani wamefunga. Bournemouth wao wameshinda magoli 3-1 la Brighton, lakini Crystal Palace leo wamefungwa na Southampton kwa magoli 2-0. Everton ametoka draw na Newcastle. Sheffield United yeye amefungwa goli moja na Manchester City. Yeah, Manchester City ameshinda kwa goli moja leo. Ndiyo ilikuwa ni mechi ambazo kiukweli zimewafanya watu wasilale mapema. Ni mechi kubwa ambazo kiukweli imekuwa zina mvuto mkubwa sana, hususan pia ile mechi ambayo watu walikuwa wanaifuatilia sana ya Aston Villa, mechi itatokaje, imekuwaje, lakini mwisho wa siku matokeo ni haya hapo ya mechi za EPL. Nikukaribisha tu kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili uendelee kupata updates zote ndani ya muda mwafaka.